Sababu ya kwanza, alikuja binti mmoja kutoka Gongo la Mboto analia baada ya kuniona kwenye YouTube. Ananiambia mimi nimetoka mkoa fulani kuja kufanya kazi za ndani. Nimekutana na kijana mmoja kanidanganya, kumbe bodaboda. Na mimi hii ninayopewa hapa 30,000 si 30 ndio naishifti nyumbani kwenda kusaidia nyumbani ndugu zangu. Sasa huyu jamaa akaniambukiza, amechanganyikiwa. Na kilichofanya changanyikiwe ni nini? Ni ile mistari miwili. Na mistari miwili sio ugonjwa. Kwa mujibu wa sayansi yao ambao mimi sio muumini wao, ina kubrief kuwa damu yako imekopi kitu fulani. Ni briefing tu, ni taarifa tu, ni antibody tu, antigen tu kama lugha zao ambao sio muumini wa hivyo. Sasa nikaona mtizama yule binti ana miaka 25. Katoka kule Iringa kuja mjini kutafuta maisha. Bahati mbaya kashindwa kudhibiti hisia zake, kakutana na kijana bodaboda. Bodaboda anakusaidia. Atalipa viral load 200,000, atalipa CD4, atalipa kipimo cha ini. Ukivikusanya vipimo vyote vile vinakwenda kwenye 500,000. Umtwishe dereva bodaboda kwa ghafla, unataka gonge tu. Maki hatuweza kwa muda huo kusema anabeba abiria wangapi apate 100,000 ili aweze kumpeleka mpenzi wake kupima ili aanze dawa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, mtu yuko vizuri, afya imeimarika, akohoi tena, hana madonda tena, yuko safi, lakini mwili wake una alama ile, huyu mtu ni mistari miwili. Sasa cha kufanya hapa ili awe vizuri ni kuondoa ile alama, ili mtu huyu aondokane na mvurugiko wa saikolojia, ili awe huru, ili aendelee kuishi na maisha yake vizuri. Hizi ni sababu ambazo na wizara niliandikia, nikaeleza, nilifungua kipimo, nikagundua ule mstari, ile dawa, nikaona hapa ni kutengeneza kitu kitachoisafisha damu. Damu ikiwa safi, huu mstari hautaonekana. Maana yake hii dawa imeshindwa kureact, kutoa taarifa kama damu hii ina tatizo fulani. Hii ni tekniki tu, wazungu wamechezea akili. Kwa hiyo ukisafisha hivi, huyu mtu atakuwa yuko salama. Akiwa yuko salama, ataendelea na maisha yake. Sasa nimesaidia watu wengi kwenye YouTube, ukiandika kuishi bila VVU utaona watu wengi wamepata mstari mmoja. Maana yake jana kuna mtu Kenya kanitumia kipimo, na ni kipimo kipya nafikiri, kanitumia kwenye simu, kapata negative, ambayo imempa faraja kubwa, na alikuwa ameshakata tamaa kwa kiwango cha kutosha kutokana na hiyo kitu iliyokuwepo. Swali lingine? Kama sehemu sijajibu vizuri niulize, nitajibu. Mimi sioni tabu kujibu.
4A9 inaweza kuwa na madhara ya muda mrefu kwa afya ya mgonjwa, hasa kwa mfumo wa kinga au viungo vingine. Lakini pia kama dawa hii itakuwa suluhisho la kudumu kwa HIV, ni hatua gani zinazochukuliwa ili kuhakikisha kuwa haitasababisha virusi kuwa na upinzani au kubadilika kwa muda mrefu?
Sasa unaona kama hayo maswali hayo ni maelezo, sio swali. Unaposema kutakuwa na upinzani, labda ni lugha. Unachotaka nataka kukuelewa kuwa inawezekana ikatokea imerudi au isifanye kazi dawa, imetengeneza usugu kama dawa za wenzetu wamesema zimetengeneza usugu. Lakini mimi ninachoamini, kwa sababu leo naongea na wewe nimetimiza miaka 30 na nimechukua miaka 13 nikienda kuwatembelea wagonjwa bila kuzungumza. Napandisha tu ushuhuda wa mazungumzo yangu mimi na wagonjwa katika vijiji na mikoa. Sidhani kama kuna Mtanzania ana uhakika wa kuishi miaka 10 au 2 au 3. Sidhani. Tunaishi tu, mara tukipata ajali au tumepata maradhi haya, anayekufa anayekufa, anayepona anayepona, maisha yanaendelea. Hakuna mtu anajua atapona leo atapona kesho. Mimi ninachoamini, ili uwe salama ni kutumia 4A9. Kwa nini?